Harmonize leo alikuwa live kwenye akaunti yake ya Instagram akigawa hela kwa mashabiki zake, na hii ni baada ya posti ambayo aliiweka masaa kadhaa yaliyopita kwenye akaunti yake ya Instagram akiwataka mashabiki wamwambie ni wimbo gani ambao wanauzimia kutoka kwenye albamu yake ya AFRO EAST.
Yep.
So option iliyokuwepo ni kwamba unaenda kwenye hiyo posti unaandika, bwana, mimi naupenda wimbo fulani, kwa mfano kama Bedroom, kwa nini naipenda Bedroom, naeleza sababu pale, na mwisho wa siku unaandika nambari yako ya simu na yeye anakutumia pesa. So alikuwa anatuma hizo fedha leo live kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo akawa anaonesha, anataja namba za simu za watu na nini ambazo amemwandikia, na yeye akisema kwamba anawatumia hela kwa ajili ya msimu huu wa Pasaka, kama ni zawadi tu ama mkono wa heri, wanasema mkono wa baraka.
Kazi rahisi kabisa. Unajua mara nyingi tunaona mtu anaweza akauliza swali, umeona eh? Swali ambalo utakuta mtu anajibu, ambaye amepatia kujibu wale wa kwanza labda watatu, au mtu ambaye atakuwa sahihi kwenye majibu ndiye ambaye atapewa nini, aidha labda ni zawadi yoyote, ni hela au nini.
Yeah.
Lakini kwa Hamo yeye ameweka wazi rahisi tu, ngoma gani unaipenda, labda hata kesho, kwa sababu gani, namba yako unaweka, unakula mpunga wako kirahisi kabisa.
Yeah. Na nimeona 50,000, 40,000, kuna watu wamepata 30,000 30,000. Alikuwa anazitaja pale.
Ese.
Ameni kiasi cha pesa ambacho anawatumia, au sio?
Watu ni wengi, lakini wengi namba zinawekwa, yani najiuliza kwamba wote wale ameweza kuwatumia.
Watu yeah. Na kama yes, maanake pale walikuwa na meneja wake Mjerumani. So wakati Harmonize anazitaja zile namba, Mjerumani alikuwa anaandika pembeni.
Okay.
Unaona, so akasema kwamba baada ya pale wataweza kuwatumia, na ametoa nafasi kama bado, yani wakati yuko live akasema kama bado hujaweza kuweka comment, nenda ka comment, tutapita na namba yako, tutakutumia hela.
Du.
So najaribu tu kufikiria kama ana followers zaidi ya milioni 5 sasa hivi.
Milioni 5, zaidi ya milioni 5.
Unaona? Imagine wale labda watu labda 20,000 labda wakaweka comment. I don't know, kwa sababu watu pengine walikuwa wanachukulia sio serious.
Yeah, masiara.
Yeah, lakini sasa hivi baada ya kumuona live wanasema kwamba anatuma fedha, wataichukulia serious, ndio? Wataenda kujaa kuweka comments na nini. So he got money, ana hela bwana.
Kweli kwa kitu kama hicho, kwa sababu unajua yeye amesema hivyo kwamba unataja ngoma, namba yako pale unaweka, unatumiwa hela. Lazima watu wengi najua walikuja, umeona watu watakuja wengi, watu hivyo. Kwa hiyo kiukweli lazima uwe vizuri, umeona?
Na account yako iwe inasoma vizuri.
Uwe vizuri. Na mimi nimependa hii mbinu ambayo ameitumia kuwapa pesa mashabiki zake. Tulishuhudia Kariakoo kipindi kile kwenda kusaidia wale wa machinga, alitupa hela, umeona.
Yeah.
Lakini pia Kenya kwenye ile show
Yeah, Kenya, yeah. Mpaka show yenyewe ikawa imeharibika ile.
akamwaga hela kwa watu. Lakini leo ametumia njia sahihi ya kumfikia kila shabiki yake kirahisi, umeona, njia sahihi ya mtandao, na haina hata haina vigezo vingi sana ili upate zile hela.
Yaani ni mtu ambaye anakuambia 1 jumlisha 1 sawa na 2. Nimesemaje?
1 jumlisha 1 sasa na 2.
Nakupa 50,000.
Ila Harmonize ana hela kikweli ya, kwa sababu kama wewe mfuko wako una budget ndogo, hauwezi kuweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Lazima uwe vizuri na lazima mjipange. Mwisho wa siku watu ambao ni mashabiki zako, kama ikiwa ni uongo, baada ya hichi kitu lazima watazungumza, watakuchafua kwamba Harmonize muongo, umeona, hajafanya kweli.
Yeah, true.
Lakini yeye alishaelewa kwamba hii inaipeleka duniani, watu wengi wataiona. Kwa hiyo lazima ifanye katika njia ambayo nini ni ya ukweli. Kwa hiyo pesa zimetoka. Kwa hiyo hii ni ishara kabisa kwamba kijana sasa hivi
Na uzuri namba anazitaja pale live. Kwa hiyo kama namba yako umeisikia, lazima uone muamala. Au sio?
Na wale ambao labda walishtuka jana mapema wakawa wanatuma message zao, wamekula hela wale.
Watu wamechukua mitonyo yao 50,000 50,000 hizo, 40,000 40,000 hizo.
Kwa sababu leo unajua katika maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu, uchumi ulivyo nini, hali sio, yani mtu kupa hela kirahisi rahisi sio kitu rahisi.
Yeah.
Watu walihisi labda inaweza kuwa labda ni anasema tu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo naamini kuna watu ambao pengine walisikia lakini wakaichukulia kwamba hawezi akafanya kitu kama hicho, umeona.
Wakachukulia poa. Yeah.
Lakini baada ya kuona leo vile nini, wale ambao jana waliamini na wakatuma, naamini hizo 40,000 50, afu ameanzia mbali mwanangu, 50 huko.
50,000.
Mimi labda nafikiri labda 5 5 nini.
Sasa ana hela bwana, yeye mwenyewe anasema pesa nazo, afanyaje, apige ngenge. Yeah, ana hela bwana pengine.
Na mwisho wa siku nasema ukitoa ndio unazidishiwa zaidi.
Yeah, of course.
Na ametoa katika msimu huu wa sikukuu ya Pasaka.
Na yeye kwanza ieleweke, anasema kwamba anatoa kwa sababu albamu yake imefanya vizuri.
Where
Yaani support ambayo mashabiki zake wamemuonesha kwenye albamu yake ndio hii imefanya yeye leo aweze kutoa hiyo zawadi ama giveaway.
Ndio umempa ya.
Sasa 50,000 50,000, ukiangalia idadi ya watu ambao wanaweka comments ni watu wengi, namba ni nyingi.
Wengi sana.
So kama ni hela kweli kweli inabidi mfuko wake huo umetuna kweli kweli, na kama yeye alivyosema kila mtu atapata, so yuko vizuri, labda yuko vizuri kuweza kumudu kuwatumia hawa watu wote hela.
Bahati mbaya,
Ni kitu kizuri anachokifanya, sio kitu kibaya.
yeah, yeah.
Tumeshuhudia mastaa kama wengi sana wanafanyaga hivyo. P Square kuna kipindi alikuwa anatuma hela na akawa anaandika Instagram.
Yeah.
Though kuna muda alikuwa ile ni kama sijui ni bahati nasibu na nini, lakini kuna time alikuwa anatuma mpaka anakwambia miamala line yangu imefungiwa, huwezi na kutuma fedha. Unaona?
Mimi nimependa sababu nahisi hii ni njia sahihi ya kumpa shabiki yako hela kuliko ile ambayo unawatupia hela barabarani, watu wanagombania nini, zinachanwa na watu wanaumia labda kugombania pesa.
Yeah.
Lakini hii ambayo mtu yuko nyumbani tu, bando lake, ameingia pale, ameandika namba yake, amesema nyimbo ambayo anaipenda, wanamtumia 50,000 kwa usawa huu, kwa kusema tu napenda bedroom.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile ramani ya Afrika katika mwili wa yule video vixen. Mtu akasema napenda ile ngoma kwa sababu ya tattoo za Nicole katika mwili wake zimenivutia, unyamwezi ule nimeupenda.
Nicole, mtoto Nicole mle ndani.
Unakula 50 yako.
Yaani unaenda labda kwenye familia ya mtu, unamkuta labda mtu na watoto wake, unamuuliza mtoto huyu, yani kwa mfano baba na mama wamesimama hapa, unamuuliza, yani unauliza watoto wao, hawa ni akina nani? Huyu ni baba na mama.
Unakula 50.
Nakupa 50,000.
Huyu aitwa nani? Huyu Chris. Afanya kazi wapi? SNS. Unakula 50.
50.
Huyu nani? Esco.
Rahisi tu. Anyway, by the way, kama guys, kwa wale ambao mtakuwa mna shida kupata 50,000, nenda kwenye account ya Harmonize Instagram, kaweke comment yako kwenye posti ambayo ametoa hilo tangazo, pengine ukabahatika kuipata hiyo hela, au sio?
Unakula 50. Inaweza kuwa 50,000 usawa huu mzee.
Sawa, tumwangalie Harmonize hapa akiwa live Instagram na mashabiki zake, na hapa alikuwa anaongea nao huku akitaja namba za simu na kuzituma hizo fedha. And then baada ya hii subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Tukale urojo pia baada ya hapa.
Muda uroje?
Si 50 50 zimetoka?
Ala, let's go.
Yeah.
85 20. Athumani, tunaomba tukupatie zawadi ya shilingi 40,000 kwenye simu yako hapo after 10 minutes, hakikisha unaangalia 10 to 5 minutes, kwa sababu sasa hivi transfer zinafanyika hapa. Tunaendelea. Jina langu Sudi Ali, namba yangu ni 0716 24 43 50. Napenda wimbo wa Fall in Love. Alright, tunaendelea. Napenda wimbo unaitwa Never Give Up, 06 55 52 802. Never Give Up. Jina lako nani? Hajaweka jina, bahati mbaya tutaweza kumpa zawadi kwa sababu hajasema jina lake ni nani. I'm sorry my brother. Try again. Miss Hulka anakwambia sawa, tumeelewa. Najua atakuwa alikuwa na mashaka kwa nini wimbo haujarudi. Yeah, na mzazi Tuva pia naye ameelewa. Alright, Konde Gang for everybody, song bedroom Heli. Namba yake ni 07 56 67 29 11. Heli, tunakutumia zawadi hapo ya shilingi 15,000 kwa sababu jina lako umeandika kifupi sana, ni Heli yani na ukachimba, yani kama wewe usije ukaipita bila kuisoma. Alright, mi naitwa Kasmo Nick Lusaka, Zambia. Namba yangu ni 0770870089. From Lusaka, Zambia, tunakupatia zawadi ya shilingi 50,000 on your phone. Very soon you get it. Yeah. Shakila, napenda wimbo wa mama. Alright, sasa hapa nimegundua kitu kimoja. Tukisoma tu comment za hapa live, it means kwamba watu watashinda kucomment kule kwenye page. So Pesa basi usipige simu. Si tunajua kwamba unatupenda na ukishapokea basi just keep it. Anskana anakuambia wimbo mama Heli Richard. Ah, wewe Heli Richard, jina lako wewe Anskana, jina ni la uongo, hatuwezi kukupa hela. Andika huku jina, andika jina lako, angalia, kuendelea kuangalia kwenye comments, nasoma comment na Amina mwenye kupata Amina, okay. Anaitwa Mili Fati Kut Tigo, natumia namba yangu ni